Battle of character. Next battle. Number 5. The battle of character. The battle of character. Vita ya tabia. Vita ya tabia. Mtu mmoja kwenye hekima alisema hivi, kipawa au elimu yako itakupeleka mahali, lakini tabia yako ndio inakufanya uweze kuketi hapo mahali. Kuna watu wengi sana, moja ya kitu wana struggle nacho ni tabia fulani ambazo zimekuwa ni kikwazo kwa wao kufika mbali katika maisha yao. Ukiangalia kwenye qualities za Mungu anapochagua watu, kuna qualities mbili za muhimu sana. Quality ya kwanza inaitwa ni ability na quality ya pili inaitwa character. Hizi mbili zote lazima ziende pamoja, kwamba lazima uwe na uwezo, lakini lazima uwe na character. Mithali 11 mstari wa 3, Zaburi 11 mstari wa 3 inasema msingi ukiharibika mwenye haki atatenda nini? Sawa. Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa msingi mmojawapo wa muhimu kwenye maisha ya mtu yote ni kitu kinaitwa character. Character ni nini? Character ni kile kinachokudefine wewe unapokuwa uko peke yako. That's what we call character. Hiyo ndio character. Kwenye kumaliza, naomba niweke msisitizo kwenye jambo moja.
Yaani ukitaka kujua ina rekodi unaichukulia
Watu ambao wanafanikiwa sana hapa duniani ni watu wa kiroho.
katikati.
Haijalishi wanapata hizo nguvu za roho kutoka wapi, lakini ni watu wa roho. Hakuna mtu wa mwilini ambaye anaweza akafanya mambo makubwa katika hii dunia. Yeyote unayemuona, aidha yuko kwenye biashara, yuko ofisini, anatumia kipaji, lazima anatumia muda mwingi sana kutafuta nguvu za rohoni. Soma kwenye Biblia yako Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Anazungumza mtu mmoja mwanasiasa anaitwa Uzia. Anasema alifanikiwa sana katika siku zake kwa sababu alikuwa na kuhani ambaye anamtumia. So, nataka nisisitize kitu kimoja. Neno la Mungu lina mambo makubwa matatu. Ya kwanza ina promises of God. Kuna ahadi za Mungu kwenye neno la Mungu. Pia kuna prophecies ambazo ni unabii wa kimungu kwenye neno la Mungu. Alafu kuna principles zinazosababisha hizo promise na prophecies ziweze kutokea. Sasa moja ya principle muhimu sana ni principle of spiritual empowerment, uwezesho wa kiroho. Sima kwa rafiki yangu mmoja ambaye alipata kazi ofisi moja, alafu siku ya kwanza anaenda kuripoti, alipokaa kwenye kile kiti akaanza kukabwa mchana kweupe. Saa 2 asubuhi ameenda kuripoti, akaanza kukabwa kwenye kiti. Yaani akikaa kwenye kiti anasikia mtoto anakaba, anamkaba. Mzee usingizini, yuko live. Akitoka kwenye kile kiti anakuwa yuko okay. Maana yake ni nini? Hakuna kitu ambacho sio cha kiroho. Nilikuwa na msanii mmoja anamfanyia counseling siku moja, nikawa namuuliza, mnafanyaje kabla mjatoa wimbo, mnajuaje kama wimbo utahit au utakuwaje? Akasema tukijua wimbo ni wa maana sana, tunachukua CD ya wimbo tunaipeleka madhabahuni kwa mganga wa kienyeji, inasemewa maneno mpaka ile CD inashika moto. Hapo anasema itakuwa hit. Afu ikitoka nchi nzima watu wanaimba, na wewe kanisani unaimba pia. Kumbe ni kitu kimetengenezwa wapi? Madhabahuni. Kwa hamna kitu ambacho sio cha kiroho huku duniani. Kama hutaki kufa kabla wakati, uwe spiritual person. Yaani uwe serious na mambo ya kimungu kuliko kawaida. Tragedy kubwa sana iliyoko kwa vijana wengi ni vuguvugu. Yaani kwa Mungu yupo, duniani kidogo yupo, anataka balance. Sasa ni bora uchague upande. Kwa sababu ukiwa vuguvugu hauna ulinzi wa Mungu na shetani naye anakuonea pia. So, tunapomalizia, msisitizo wangu mkubwa sana ni kwamba invest spiritually. Mambo mengi unayoyaona yanatokea huku duniani yanakuwa commanded kwenye ulimwengu wa kiroho. Mimi nilijua hilo kwa sababu miaka mingi sana, nafikiri kwa 2009 niliwahi kuteuliwa cheo ambacho nikapewa na barua ya appointment, lakini sikukalia hicho kiti.
Angalia mtu mwingine. Ndio nikajua kwamba kumbe swala la kupata kitu kwenye maisha it is spiritual. Kwa ondoka hapa ukiwa na maamuzi ya kufanya investment kwenye mambo ya rohoni. Soma neno, funga na uombe. Kama unafanya maombi ya kila namna, omba. Huu mkesha ukutengenezee momentum ya kumtafuta Mungu. Ukiwa hivyo utakuwa tofauti sana na watu wengi. Kuna watu wanatafuta kazi, alafu kuna watu wanachagua kazi. Wako wanafunzi ndio wanamaliza wanachagua kazi. Kwa nini? Kwa sababu amefanya spiritual investment. So kutokea hapa fanya personal exercise. Anza kuwa na siku moja kwa wiki, funga. Tafute Mungu, maombi yako binafsi. Auombe kufaulu, ombeni, naombe Mungu, naombea hatima yangu, naombea kesho yangu. Hapo utaanza kuona vitu ambavyo Mungu anaviinua katika maisha yako. Lakini maombi pia yatakusaidia kukutenga na watu wasio sahihi na kukuweka karibu na watu walio sahihi kwenye maisha yako, ambao wana kitu kwa ajili ya kesho yako. Naomba nimalizie kwa kusema neno la Mungu. Biblia inasema Joshua 6 mstari wa kwanza. Naomba nipe kwa ajili ya Kiingereza. Watu wa Kiswahili it's okay. Anasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani wewe unapokuwa mtu wa Mungu, kuna watu wanafunga maeneo makusudi ili usipite. Kwa kuna maeneo ya kazi, kuna mwingine kilasa tu anapply anapita. Alafu kwa sababu tunabaisha kwa maneno ya Mungu, anasema ulikuwa umefungwa si kwa sababu nyingine, ili wana wa Israeli wasiingie. Biashara, wana wa Israeli wasifanikiwe, ambaye wewe sasa ni Mwisraeli mwenyewe kwa sasa hivi. Kwa maana yake ni kwamba kuna milango haiwezi kufunguliwa mpaka umekuwa mtu wa kiroho. Kwa sio kwamba unataka, hapana. Lazima nguvu ya ziada itumike ya kiroho kufungua baadhi ya milango kwenye maisha yako. Kwa kama ni milango ya kazi, milango ya mahusiano, milango ya kifedha, invest kutafuta nguvu zinazoweza kufungua milango kwenye maisha yako. Usidanganyike, narudia tena. Hamna kitu ambacho sio cha kiroho huku duniani. Chochote unachokiona wewe ni cha kiroho. Yote unamwona amefanikiwa.